Hatimaye jopo la maadili la bunge la Marekani limeendeleza uchunguzi wake dhidi ya mbunge Alexandria Ocasio kwa madai kuwa huenda alikiuka sheria za bunge. Ukaguzi wa shirika lisilotegemea upande wowote ulipata sababu kubwa kuamini kwamba alikubali zawadi isiyoruhusiwa zinazohusiana na tukio la mtindo. Uchunguzi unahusu malipo ya mavazi yaliyokodi ili kuhudhuria tamasha la kifahari la Met Gala mnamo mwaka 2021. Hata hivyo, bunge hiyo amekanusha makosa yote hayo. Mnamo mwaka 2021, Ocasio-Cortez aligonga vichwa vya habari katika hafla ya jumba la makumbusho la sanaa Metropolitania ya jiji la New York, Marekani, akiwa amevalia mavazi meupe yenye maneno Tax the Rich kwa nyuma, yakimaanisha matajiri ndio watozwe kodi. Ofisi ya maadili ya bunge ya Congress OCE, shirika lisilotegemea upande wote, lilitoa ripoti siku ya Alhamisi ambayo inasema mwanasiasa huyo wa chama cha Democrat alipewa mavazi, mkoba, viatu na vito kwa hafla hiyo. Pia alipata huduma za nywele, vipodozi, usafiri pamoja na matumizi ya chumba cha hoteli kwa ajili ya hafla hiyo ambayo analipia gharama yake kwa kutoonekana alikashfu mamlaka kutoza kodi. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye jopo la maadili la bunge la nchini Marekani limeendeleza uchunguzi wake dhidi ya mbunge Alexandria Ocasio-Cortez kwa madai kuwa huenda alikiuka sheria za bunge. Na taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, hatimaye Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali amewataka mashehe na viongozi wa dini kukemea kikamilifu ushoga na mapenzi ya jinsia moja kwa sababu ni haramu na kitendo kinamchukiza sana Mwenyezi Mungu. Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi ametoa ujumbe wakati akizindua rasmi mashindano ya 23 ya kuhifadhi Qur'ani barani Afrika, akijumuisha nchi 23 na washiriki 24 kutoka nchi mbalimbali za Afrika, ambapo ametumia nafasi hiyo kuwataka viongozi wa dini kutumia nafasi zao kukemea kitendo cha baadhi ya watu wa mataifa yanayosababisha mapenzi na kuhalalisha mapenzi ya jinsia moja, kwa sababu haifai katika maadili ya Tanzania, ni haramu na chukizo mbele ya Allah. Pia Mufti ametaka shule za bweni kuangalia kikamilifu ili zisiwe chanzo cha kufundisha matendo machafu yasiyompendeza Mwenyezi Mungu. Baadhi ya viongozi walioshiriki hafla ya uzinduzi wa mashindano hayo wamesema hatua ya kuhifadhisha watoto kitabu cha karibu cha Qur'an itasaidia sana kuwajengea maadili mema yatakayompendeza Mwenyezi Mungu. Kuhusu mashindano ya kuhifadhi Qur'an barani Afrika kwa mwaka 2023 yanatarajiwa kufanyika tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka huu, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Hata hivyo, katika mashindano hayo yanajumuisha nchi za Afrika, pia yatahusisha washiriki maalum kutoka Marekani, Uingereza, Saudi Arabia. Mshindi kati yao anajitarajia kupata dola za Marekani 5,000. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali amewataka mashehe na viongozi wa dini kukemea kamilifu ushoga na mapenzi ya jinsia moja kwa sababu ni haramu na kitendo kinachomchukiza sana Mwenyezi Mungu. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.